Baadhi ya miradi muhimu kwa jamii kama vile maji imeonekana kusahaulika wakati huu wa janga la korona, huku wakazi wakitumia maji chafu ya bwawa wao pamoja na mifugo wao. Anavyotupasha mwanahabari wetu Hezron Kimari akiwa Bugutha huko Voi.
Naam, kwa hivi sasa niko moja kwa moja kutoka Bugutha katika kaunti ya Taita Taveta, na kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba hao ni wananchi wanachota maji pamoja na mifugo inakunywa maji katika bwawa hili, na nitakuwa nazungumza na baadhi yao tu watueleze pengine changamoto ya maji katika eneo hili imewakumba kwa muda gani, na pengine wana maoni gani kuhusiana na swala hili kwa viongozi wao pia na serikali hii ya kaunti ya Taita Taveta.
Kwa majina naitwa Hamisi Chigumba Ndoro, ni mkaaji wa Mwagwede, Buguta location. Shida tunazopata hapa Mwagwede kwanza ni maji. Hii maji ya hii damu ni chafu kwanza. Na kuna mradi ulifungu neno, kuna damu ilichimbwa na hata saa hii bado haijaanza kutumiwa hiyo maji, na hiyo ndo shida ambayo tunakumbwa na hiyo shida ya maji. Tulipochimbua hii damu tulitarajia itatusaidia, but kuanzia tangu ilipokuja kufunguliwa na governor bado hatujaanza kutumia hiyo maji na hatuelewi ni kwa nini.
Yaani kama mnavyotuona hapa kwenye tuko sasa, hii ndio ziwa ambayo tumetegemea kama maji ya kutumia kunywa, kama vile pia mifugo nayo kutumia maji hayo hayo kunywa hapo hivyo. Sasa ningeomba viongozi mtusaidie, yani mtupatie maji hapo hivyo, hata kama mtatuletea mifereji hapo hivyo, mtupatie hata kama ni ziwa hapo, angalau tuwe na maji ya kutusaidia, angalau ng'ombe ziwe zinakunywa kwao na sasa ng'ombe kuja kunywa hapo yakojoa hapo, na hayo maji hayo ndio tutatumia kunywa na pia hata kutumia nyumbani. Kuna ziwa hapa lilichimbwa hapa, tulikuwa tuna expect kulifunguliwa, lakini lilifunguliwa, lakini bado halijatusaidia bado hatujaanza kuchota hapo, bado limebanwa hivyo hivyo. Sasa sijui litafunguliwa lini.
Hapo Mwagwede kuna shida ya maji sana. Tunategemea hili ziwa la kitambo hili. Sasa hii maji ikisha hapa hata tujui tutaenda wapi. Hili nalo liliambiwa litafunguliwa, sasa hata hakuna chenye kinaendelea. Yakisha hapa tunaelekea Buguta. Yakisha Buguta tunaelekea Danida huko mbele.
Maji si masafi, kanataka dawa, na hapa kuna ziwa hapa, unataka mashine ya kufungulia ile maji.
Tunakunywa hii machafu karibu miaka yote, tuna shida ya maji hapa Seseni.
Naam, kama tulivyosikia, hayo ndiyo maoni tu ya baadhi ya wananchi kutoka eneo hili la Buguta wakitoa lalama zao kuhusiana na swala zima la maji, huku wakiomba serikali ya kaunti na viongozi wa eneo hili waweze kuharakisha tu mradi wa bwawa uliojengwa karibu na hapa kufunguliwa haraka ili kuweza kuimarisha hali ya maisha hasa kuhusiana na kupata maji safi. Nikiripotia KTN News kutoka Buguta, kaunti ya Taita.